Na mtu akajitizama kama alivyo, lakini kwa Mwenyezi Mungu wote ni sawa sawa. Inna akramakum indallahi atqakum, aliye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni anayemcha Mwenyezi Mungu. Ndio Allah akasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litagharafu inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni anayemcha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama unajitizama sura kwenye kioo, mashallah, Mungu kaniumba niko vizuri, sawa eh? Usifikiri uzuri huo uliopewa utumie unavyotaka wewe, sawa eh? Kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe ya kidunia, ukamsahau aliyekuumba. Wanawake wengi mko hivyo, mnaangalia sura zenu, hamwangalii aliyewaumba. Amekupeni mtihani katika maumbile yenu ili msije mkafeli mtihani huo. Mnaangalia sura zenu, msiangalie sura zenu. Mungu haangalii sura zenu. Mungu anaangalia nani anamcha Mungu, ndiye mtu wake. Anayemcha Mungu ndio yuko karibu na Allah kuliko wewe ambaye una sura nzuri lakini humchi Mungu, hana habari na wewe. Una kiuno kikubwa, humchi Mungu, hana habari na wewe. Una kifua kikubwa, humchi Mungu, hana habari na wewe. Kwanza kina mama tuyajue hayo. Na waliopita waliangamizwa kwa sababu ya hawa. Mitihani kwa mitume iliyofika kwa sababu ya watoto. Ukisoma surati Hud, kisa cha Nabii Nuhu kwenye surati Hud kimezungumzwa, uone ni kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu, wallahu la yastahi minal haqi, Mwenyezi Mungu haionei haya haki, anaileta popote, hata kwa mitume ziliwafikia haki za Mwenyezi Mungu pale ambapo mitume alitaka kupindisha kibinadamu, Mungu akawarudisha katika mstari, akamwambia rudi, mstari ni huu. Ukisoma surati Hud yaliyomfika Nabii Nuhu, kama una akili kweli imetulia na kama unataka kumjua Mwenyezi Mungu kwa dalili, lazima utokwe na machozi. Kisa kimemfika mtume wa Mungu, lakini wewe unayekisoma kile kisa lazima machozi yakutoke. Nabii Nuhu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena katika mitume ya ulul azmi, na yeye ni katika wao. Nabii Nuhu alipewa umma kulingania, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampiga vita ni pamoja na mwanawe aliyomzaa. Kwa hiyo baada ya kuonekana umma umepotea, Allah akamwamrisha mtume wake atengeneze safina. Sawa, akatengeneza safina, jahazi peupeni, usifikiri katika za pwani, peupeni kabisa. Wakapita wale maadui zake, wakawa wanamcheka, wanasema sasa amekuwa chizi huyu, anatengeneza jahazi hapa juu hapa hapa peupe hapa, si akatengeneza huko baharini. Mungu anamwambia wewe endelea na kazi yako, usiwasikilize hao, wameshapotea njia. Nabii Nuhu katengeneza safina, kaitengeneza mpaka kaimaliza, mpaka akaambiwa sasa ile siku imefika, kusanya watu wako na vitu vyako. Akakusanya. Nabii Nuhu akamlingania mwanawe, mtoto wake wa kiume, akamwambia wakala Nuhu ni ibnahu, akamwambia Nabii Nuhu kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, irkab maana, njoo ingia kwenye chombo sasa, tunaondoka tuondoke. Leo siku ya leo ni ngumu. Wala takun ma'al kafirina, usiwe miongoni mwa makafiri, njoo mwanangu ingie, irkab maana. Mtoto alisemaje? Kala, akasema mwanawe, sikilizeni maneno hayo. Kala saawi ila jabali yaghsimuni minal mai, anamwambia nitakimbilia kwenye mlima kule, ambao mlima huu hata maji kama yakija mimi hayatonifika. Sikiliza maneno hayo ya mtoto huyo aliyekosa maadili. Anaambia babake njoo kwenye kheri, yeye anaikataa kheri, anasema nitapanda mlima kule, lakini kukufuata wewe baba yangu kuntum. Akamwambia kala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, hakuna leo atakayesalimika, atakayeokoka, atakayekuwa na pa kukimbilia ila yule ambaye amemrehemu Mwenyezi Mungu. Mwanangu njoo. Bahari chachafuka, maji yatoka kila kichochoro, Kila pembe maji yanavuja, mbinguni yatoka maji, ardhini yanamiminika maji. Mara chombo kikasimama, chombo kikaanza kuelea ndani ya mkondo mkubwa wa maji. Wahala bainahuma almauju fakana min almughraqina, bahari ikawatenganisha, wimbi likaja, wakawa kila mmoja upande wake, akawa ni miongoni mwa waliozama. Hakuna cha mlima, hakuna cha mbuyu, hakuna cha mvumo. Sisema utapanda mvumo, maji yakija hapo utanusurika. Adhabu ya Mungu ikishuka haibakizi aliyemo asiyekuwemo, wote watakwenda. Fakana min almughraqina, mtoto akazama akafa, akazama. Kumbuka ni mtoto nani huyo? Wa Mtume, baba yake Mtume huyo. Sikilizeni maneno hayo, halafu wewe pangu pakavu, sikiliza maneno hayo. Wewe si lolote si chochote. Kumbuka wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu anaitwa Nabii Nuhu, katika waja wema watukufu naye yumo. Nabii Nuhu alichanganyikiwa kuona mwanawe ashazama, ndio amekufa huyo. Wakala akasema Nabii Nuhu, fanada Nuhu rabbahu, Nabii Nuhu basi akamwita Mola wake, ya Rabbi, e Mola wangu, inna ibni min ahli, hakika huyu mwanangu ni katika halal baiti wangu, ni watoto wangu huyu. Inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimina, hakika miadi yako ni ya haki na wewe ni mwenye kuhukumu vizuri, mbora wa mahakimu. Lakini mwanangu, nusurie mwanangu, nampenda bado mwanangu, damu yangu, bado mwanangu ananiuma ndani ya moyo wangu. Mpenzi wa Allah huyo. Allah alimwambiaje? Subhanallah. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, ya Nuhu, alimwita sasa, ya Nuhu, e Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu inni a'idhuka an takuna min aljahilina. Alimjibu Mwenyezi Mungu, alikasirika. Sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu hayo. Mwenyezi Mungu alimkasirikia mtume wake, alimwambia ya Nuhu, e Nuhu, innahu laysa min ahlika, huyu si katika watu wako, innahu amalun ghairu salih, mwanao hana maadili, hana mwenendo mwema, hana heshima, hana nidhamu, ameshindwa kukutii wewe baba yake, ameshindwa kumtii Mwenyezi Mungu, sasa atakuwa nani huyu? Sikilize maneno hayo. Na ndio maana nikasema mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake huyo hana nusura. Ndio maana ya hii aya. Mtoto yule alimuudhi baba yake, akamuudhi Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndio maana Allah akamwambia inni aidhuka, usiniombe jambo ambalo huna elimu nalo, mimi nakupa mawaidha Nuhu, antakuna minal jahilina, usitakuwa miongoni mwa wajinga. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Nuhu, nakupa mawaidha usitokuwa miongoni mwa wajinga we Nuhu, kwa sababu ya visa vya watoto wenu. Pale pale Nabii Nuhu akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia e Mola wangu, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmu, na kuomba msamaha kukuomba jambo nisilo na elimu nalo. Wa in lam taghfir li, na kama hukunisamehe mimi Mola wangu, akun minal khasirin, nitakuwa nimekula hasara Mola wangu mlezi, naomba nisamehe. Mbona Mwenyezi Mungu amrisha akamwambia haya, nampa uhai mwanao, chukua huyo. Hakumwambia Mwenyezi Mungu nampa uhai mwanao chukua, lakini asirejee tena. Maana yake hapa ni nini? Ukikata pumzi ndio umeondoka mazima. Sikilizeni maneno ya Allah. Maana ya mafunzo ya hii aya, hii aya ina mafunzo makubwa. Sikilizeni nyinyi watoto na nyinyi wazazi, hii aya ina mafunzo makubwa kwamba kishachokwenda kwa Mwenyezi Mungu hakiru ndio umekwenda. Siku ukikata roho hapa, we urudi tena, kasema bwatka hapa. Ukiondoka umeondoka mazima. Unaondoka na nini? Unachukua nini unacho kwa Mwenyezi Mungu? Unabeba nini cha kwenda nacho kwa Mwenyezi Mungu? Sasa kama mtume wake alimfika hayo, vipi we? Jitathmini. Atakuonea haya Mwenyezi Mungu? Atakuonea haya? Hatakuonea haya. Kwa hiyo kumbuke kwamba huyu mtoto mlee hivi hivi unavyotaka wewe. Akifika balehe huyu hasali, hafungi, mwizi, kabalehe huyo, kwa sababu uko alikotoka hukumlea katika maadili mazuri, alafu sema huna dhambi. Una dhambi. Atakulaumu siku ya kiyama huyu, hakuachi.
Asema mimi nilipokuwa mtoto hakunilea vizuri mpaka nilipobalehe mimi ikawa sisali, sifungi, kazi yangu wizi. Mama alinilea vibaya, hakunipeleka chuoni, hakunipeleka skuli. Atakushanya huyu maproblemu yote akampe Mwenyezi Mungu ili wewe mama uangamie uende peponi. Siku hiyo utaitwa mtu wa Jahannam. Jahannam ile pale, kila mmoja anaiona kwa macho yake ile pale. Na siku hiyo macho yatakuwa yanaona kweli kweli. Macho yatakuwa yanaona kweli kweli siku ya Kiyama kuliko unavyoona hapa duniani. Atakuacha huyo. Turekebishe tabia za watoto wetu na zetu wenyewe tupate uokovu wa Mwenyezi Mungu. Lakini sambamba na hilo, hilo lilimfika mtoto wa mtume akakosa nusura. Lakini sambamba ya hilo nikupeni kisa cha mtume Nabii Yunus yaliyomfika. Sikilizeni wazazi. Nabii Yunus ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Yunus ni mtume wa nani? Wa Allah. Sikilizeni maneno yaliyomfika mtume wa Allah. Ukisoma Surati Swafa aya 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145. Aya 7 zinazungumza kisa cha Nabii Wahi Yunus yaliyomfika mtoto Nabii Nuhu. Sasa tunazungumzia mtume mwenyewe ambaye amemfika, halafu na wewe jitathmini yatakayokufika ni yapi. Hapa nasema muone mazingatio katika hivi visa. Haya, aya imeanza hivi, aya 139 Aswafa inasema wa inna Yunus la minal mursalina. Kwanza Allah akaanza hapo, anatupa tanbihi kwamba kwanza ukumbuke hicho kinachokuja ili umtambue Yunus ni nani, ni katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Kwanza ujue hilo. Tupo, akili zipo au hazipo? Zipo akili eh? Sikilizeni kisa. Anatoa tanbihi Allah kutuambia sisi kwamba hakika Yunus ni katika miongoni mwa nani? Mwa mitume yake. Haya, alifanyaje huyu? Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhun, alipokimbilia jahazi iliyosheheni. Tujiulize kwa nini alikimbia kwenye jahazi huyu? Nabii Yunus alipewa kaumu kuwalingania, ana watu wake alipewa walingania Nabii Yunus. Wale watu wake ikawa wamechupa mpaka kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia nitaleta adhabu. Sasa akaanza kupapatika yule bwana, nifanyeje na adhabu inakuja? Akakimbilia pwani. Manake ikizuka zahma, hata wizi Pemba akishaiba hapa ukimbilia pwani. Kama kuna chombo apande ende zake Unguja au Tanga au Mombasa. Wanaofanya mashaka hapa wakishagombana hapa watu wakishafanya uhalifu hapa hukimbilia pwani, au si kweli? Hii ya kukimbilia pwani na sasa zamani hii. Kushakosa wakimbilia bandarini, kama kuna kidau yala utaka kuangukia, lakini zama isije kukukumba, au si kweli? Wenyewe hapa wakishaiba wakimbilia wapi? Wakimbilia wapi wenyewe? Semeni, wakimbilia wapi wakishaiba? Bandarini, si ndio? Ama itakuwa bandari bubu vichochoroni au pale mkoani Hendi pale, maana najua sie tupo, tutamkamata kishaiba hapa. Kashaiba ng'ombe, kashaka, watu washadi wakamwita ng'ombe fulani, atapita pale, atatafuta chochoro aende akajifiche, atatafuta bandari. Na haya ndio yalomkuta Nabii Yunus, akakimbilia pwani. Nabii Yunus akimbia, akaikuta jahazi ina watu imejaa hivi, akaomba, akaingia, kuingia jahazi ikaondoka, kuondoka bahari ikachafuka. Mnasikia maneno? Bahari ikachafuka, wimbi mtu kwenye chombo. Akaulizana, mbona tulikuwa tuko vizuri, hafla bahari imechafuka, kuna nini? Watu si wanamjua yule, wanasema isije kwa Yunus huyo, ana maana yake anasema yeye mtume. Sasa kama mtume isije kuwa kashakosana na Mungu wake huko, aje tukoroga na sisi hapa. Kwa hiyo mmechelewa kuja, naambiwa muda mmechelewa kuja, au vipi? Au mmechelewa mie? Mvua leo eh? Haya, wakamsuta mule kwenye chombo, wakasema itakuwa huyu mtume huyu ndiye anasema mtume huyu, isitakuwa ndio yeye kakosana na Mungu wake, na kumbe kawa ni kweli. Ikatoka rai kwenye chombo mule, wakati chombo kinakwenda wimbi, mtu apigiwe kura huyu bwana mkubwa. Nabii Yunus hapa akapigiwa kura. Mungu anasema fasahama fakana minal mudkhadhina, akapigiwa kura akawa mwenye kushindwa. Kura nyingi zikasema tunataka Yunus atoke kwenye chombo. Kura za walio wengi katika jahazi wakanyanyua mikono miwili miwili, wengine hivi, jamani, atoke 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 huyo. Kura zikahesabiwa, akaonekana Yunus hafai kubakia kwenye chombo. Akafanyaje? Akatoswa baharini po.
Allah anasema faltakamahu lhut wa huwa mulim, samaki akammeza kutupu tu, samaki akammeza pap, kaliwa na samaki mtume wa Mwenyezi Mungu. Vipi, pazuri hapo? Pazuri? Kwani Mungu hamuoni? Mungu hamuoni? Mbona hajanusuru mja wake, mtume wake mtukufu? Kwa sababu wallahu la yastahi minal haqi, haionei haya haki Mwenyezi Mungu. Lazima ukitenda utakalolitenda atakulipa bila kukutizama machoni. Mwenyezi Mungu mtukufu. Mungu anatisha. Tumwogopeni Mungu, anatisha. Usimtizame Mungu kwa jicho la pembeni, mwangalie Mungu kwa jicho la moyoni kabisa. Na asema Mungu, usimtizame kwa macho uchi, hummalizi. Nenda kwenye moyo wako, mtafute Mungu ni nani, ndio utamjua Mungu ni nani. Si wa mchezo. Anasema Mwenyezi Mungu anasema sawa, ayahsabu linsana an yutraka suda, hivyo binadamu anadhani tumemuumba bure bure tu hapa duniani, atembee uchi uchi, kichwa wazi, hatakisali, hatakifunga, haagi mumewe, sheria ya Mungu haitaki wala ya mtume, halafu tutamwacha hivi hivi. Mungu asema hatukukuacha hivi hivi, tumekuumba, lakini kukuumba kwako huko ukaja ukaenjoy siku tatu hizi hapa, lazima tutakulipa. Kwa hiyo faltakamahu lhutu wa huwa mulim, samaki akameza kwenye kulaumiwa. Ikawa habari inaendelea sasa. Sasa Nabii Yunus kashamezwa na samaki, akiwa ndani ya tumbo la samaki. Sikilizeni maneno hayo sasa. Nabii Yunus akakumbuka ndani ya tumbo la samaki anaumia, alisemaje? Inni dhalamtu nafsi, hakika nimedhulumu nafsi yangu. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimina. Alikuwa akisema Nabii Yunus akiwa ndani ya tumbo la samaki, la ilaha illa anta, hakuna ila wewe Allah, inni kuntu minadh-dhalimina, hakika mimi Yunus nishadhulumu nafsi yangu. Hayo maneno Mungu akayasikia. Na maana nyinyi msifikiri Mungu hayajui yaliyo ndani ya nyoyo zenu vo. Ukisema Surat Kaf aya 16, Surat Kaf aya 16, Mungu anasema kuhusu wewe hapo na mimi. Anasema Mungu, walakad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsihi wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Walakad khalaqnal insana, tumeumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsihi, na tunayajua yanompitikia katika nafsi yake. Yaani sasa hapo kama upo kwenye muhadhara Mungu anajua, kama uko shamba wapalia wenga ndege kule anajua sasa hivi yule yupo mwili tu na kiwiliwili, lakini akili yote shamba yenga ndege. Ikiwa akili yako ya chuma mpeta kule okota mpeta, Mungu anajua huyu sasa hivi mja wangu huyu yuko kwenye muhadhara kiwiliwili, lakini roho yote yeye okota mpeta kule. Hiyo ndio siri ya Mungu, ajua siri zilizoko ndani ya nyoyo zetu. Mungu anajua kilichofichikana, yeye anakijua, maana yake ndio katuumba. Tumeelewana? Akaisikia dua ya mja wake akiwa ndani ya tumbo la samaki. Mungu anasemaje? Falaula annahu kana minal musabbihina, lau kana kwamba Yunus hakiwa kimsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu. Allah anasema lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athuna, ingebakia ndani ya tumbo la samaki kwa ndo kaburi yake mpaka siku ya kufufuliwa. Vipi hapo? Huyo ni nani huyo? Ni Nabiiullah Yunus, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Yunus. Anasema Mungu kama hakuwa akimsabihi wakati kwa ndani ya tumbo la chewa, wengine anasema chewa, wengine anasema sio nyangumi, si samaki gani, lakini ndani ya tumbo la samaki kama hakuwa akimsabihi Mwenyezi Mungu, Allah akamsikia anamsabihi. Anasema Mungu ahadi yake, lalabitha fi batnihi, ingebakia ndani ya tumbo la samaki ila yaumi yub'athuna, mpaka siku ya kufufuliwa viumbe wote. Lakini pale sawa, fanabadhnahu bil arai wa huwa saqimu, samaki akaenda akamtema ufukweni paa, ili hali yutabani, kashavurugika vurugika, yutabani. Vipi hapo? Mtume wa nani huyo? Jitathmini we mwenyewe sasa. Kama mtume amemfika hayo, we hutakisali, hujistiri mwili wako, ukenda rushara uende unakata viuno tena, wakitoa kwenye wafungua dirisha la basi lile, siku hizi mabasi unafungua dirisha lile, halafu buno nalitoa huko, likitoka gari likipiga pushi huko buno lako, gari likiondoka na buno, si ulitoa nje makusudi? Utakufa vipi wewe? Maumbile yako Uliotakiwa umuoneshe mume wako, unakuta kwa kwenye rusha roho, ukiona pale maskani vijana wanjana watu wazima, wewe unakunjua nguo zako, unatoa kiuno kwenye dirisha la gari, unatahatarisha maisha yako ili unaonesha watu mwili wako alokupa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi. Wanayafanya nini nani? Wanaume wanawake? Kina mama ndio mnafanya hayo. Ndio Mtume Muhammad sasa alipoenda Miraji akakuta wanawake wengi kaoneshwa wako motoni wa umma wake. Huu umma huu Mtume Muhammad sallallahu kaoneshwa kina mama wengi mko motoni kwa sababu ya dhambi mnazotenda. Huo ndio ushahidi. Msiseme afande atuonee hapa. Msiseme afande atusema sana sisi. Hii ndio kauli ya Mtume, badilikeni. Akibadilika mwanamke imebadilika dunia. Tumeelewana? Sasa naambiwa dhuhuri imeingia. Tumechelewa kwanza muhadhara kwa sababu ya hali ya hewa ya mvua mvua. Nilitamani nifike mapema sana leo. Nilikuwa na hamu na nyinyi, lakini mahudhurio yenu pia sikuyapenda. Umuhadhara wa leo bado urudiwe tena. Umuhadhara nataka urudiwe tena, ilikuwa mko tayari. Ilikuwa mko tayari tutie Fatiha tuondoke, sawa. Lakini bado afandi sijaridhika. Haiwezekani Ngezi, Mgagadu, Kuyuni muje watu 20. Kweli jamani, kuna kina mama 20 hapa? Wakati sensa tu ya serikali yaonesha kina mama wako wengi kuliko wanaume. Kweli si kweli? Hata kufa wengi tuwafa wengi wanaume zaidi kuliko wanawake. Tuwaacha wengi nyinyi. Sisi tutangulia mbele ya haki mapema. Ndio mnakuja nyinyi kweli? Mnataka kuongoka nyinyi? Mnataka kuongoka kweli? Hamjakuwa tayari kuongoka. Basi niwaambie kitu kimoja. Innal maut, hakika ya mauti. Innal mauti, hakika ya mauti. Albabu, ni mlango. Kullu nasi dakhiluhu, kila mtu atapita kwenye mlango huo, ataingia. Hata uwe nani, utapita katika mlango wa mauti. Siku yake kukuta mauti ya duniani unayaacha huku huku, unakwenda akhera. Kwa Mwenyezi Mungu umejiandaa vipi? Tufanye maandalizi kwa ajili ya akhera. Vifo ni vingi, tunaondoka kwa wingi, kwa makundi, na hakuna anayemwaga hata jirani yake. Siku ikifika anachukuliwa roho yake, anaondoka. Mungu ndo anajua. Unakwenda akhera, wewe ni mgeni. Mwenyeji wako ni nani? Ni Mwenyezi Mungu mtukufu, ndo mwenyeji wako, ndiye anayekuita uende akhera. Unakwenda akhera, unakwenda na dhambi kwa madhambi, umeshamkufuru Mwenyezi Mungu, unategemea utakaa malalo gani pale kaburini? Maisha ya barzakh ni maisha magumu, maisha ya barzakh ni magumu. Wallahi, na hapa kwa jina la Allah, ingelikuwa mwavijua visa viliko makaburini, wale kushatangulia yanayowakuta makaburini, basi wallahi lazimu ingekuwa wewe hufikiri lolote ile, unafikiria mauti, lakini unajitia macho pambani, unayapuuzia hayo, lakini siku yake kufika ndio unakuja kusema nirejeshe duniani, amalu saliha inni taraktu. Sawa, eh? Nirejeshe duniani niende nikafanya leo niliyoacha. Lakini wapi, ukishatolewa roho huwezi kurudi tena huku, utakoyakuta huko ni ya huko huko. Hiyo ni msafari ya mchaka mchaka mpaka siku ya Kiyama. Habari ndio hiyo. Lakini wale kina mama ambao hawaendi madrasa, wao wako nyumbani tu, peka ukipakua, hao hawana habari ya vikao chochote, na hao ndio ambao sasa wanamkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu nyoyo zao zimejaa kutu. Allah anasema Al-Anfal ya pili namalizia, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna. Muumini wa kweli ni yule ambaye anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu hupata imani. Sawa? Anapotajwa Allah yeye hupata imani. Zinaposoma aya za Mwenyezi Mungu imani yake hupanda. Alafu akasema tunajitegemeza kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi binadamu tuna mambo mengi ya madhaifu. Mwenyezi Mungu yeye ndiye muweza wa kila kitu. Wallahi, kama ikiwa moyo wako umepanda daraja hiyo, ukajijutia dhambi ulizotenda na ukafikiria kujirekebisha, basi toba yako Mungu ataipokea. Na tusikate tamaa, kwa sababu Az-Zumar aya 53 Allah anamwambia Mtume Muhammad, e Muhammad, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu ambao wametenda dhambi nyingi lakini bado roho hazijatoka, Roho hazijafika kwenye mishipa yako, wana wasa mkubwa wa kutubia dhambi walizotenda. Mimi nitawasamehe dhambi zote, mimi dhambi zote nitawasamehe, lakini wawe tayari kutubia toba ya kweli. Sawa eh? Ndio ikaja ile aya 70 Al-Furqan eh? Waman taba wa amina wa amala amalan saliha faulaika yubadilu llahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Ndiyo hayo kwamba kutenda dhambi halafu katubia, na hapo tutubie, tusirudie tena dhambi, tuba yako ikawa ya kweli, basi yale madhambi yale Mungu huyageuza akayafanya yakawa nini? Mema. Sawa, yani yale madhambi uliyotenda ya kuzini, ya kuiba, ya kula kuku wa watu, ukasema kuanzia leo Afande Hamadi kaja, kuanzia leo mimi nitajitahidi na dhambi, ibakishe zile za bahati mbaya, na ukatubia kikweli kweli, Mungu atakufutia dhambi zote, na yale madhambi yako ya zamani atayafanya yawe mathawabu yako. Hii ndio Al-Furqan aya ya 70. Kuanzia leo wewe utakuwa mja mwema. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe walladhina yastami'una alqaula wa yattabi'una ahsana.